Hii ni VOA Mitaani. Jina langu ni Salma Mohamed. Umoja wa Mataifa kupitia kitengo chake cha elimu, sayansi na utamaduni imetambua lugha ya Kiswahili kama miongoni mwa lugha rasmi zinazotumika duniani. Tumezungumza na wasomi kupata kuelewa iwapo lugha hii ina nafasi gani katika kuendelezwa kimataifa na matumizi yake.
Hatujakipatia Kiswahili uzito wa kutosha, umuhimu wa kutosha. Kwa sasa tumepigwa darubini na Umoja Mataifa, so lazima tuweke mikakati kama Kenya kukikuza Kiswahili. Najua Kiswahili kinafunzwa kwa mashule, lakini hakitumiki kwa masokoni, makanisani, misikitini, maofisini, makotini. Hatukitumii kama lugha ya rasmi.
Unajua, Wakenya ni watu ambao wanapendelea mambo ya pesa zaidi. Wanatafuta pesa wao, hawatafuti mambo ya Kiswahili ama nini nini. Hiyo kile ambacho kinaleta pesa mfukoni ndicho ambacho wanakitafuta. Kwa hivyo mambo mengine yote ni mambo ambayo hayana mashiko vile. Sasa hivi kwa kuwa Kiswahili kimeanza kuwa ni bidhaa muhimu ya kuleta pesa, utaona kwamba Kenya watapinduka haraka haraka na wawe hata wapite Tanzania na hizo nyingine.
Ni lugha moja pekee katika lugha za Kiafrika ambayo imepewa nafasi kama hiyo, na ni lugha ambayo inaweza kutekeleza majukumu yote kama ambayo lugha nyingine ulimwenguni yanaweza.
Sasa kwa sababu kuna huo upungufu na lahaja zinapotea, kwa mfano Kimvita, shida iliyoko ni kwamba ndio unaona sasa zinazuka lugha zingine za kimitaani kama Sheng. Sheng leo si Kiswahili wala si Kiingereza, ni lugha mchanganyiko na ni lugha ambayo huwezi kusema ni katika lahaja ya lugha yote. Ni lugha ya mitaani, lugha ya mitaani kwa sababu leo kinazungumzwa hivi, kesho kinazungumzwa vingine. Kwa hivyo hakina msamiati wala mpangiaji maalum.
Kila lugha ina nafasi yake, lakini hakuna hivi sasa katika hizi nchi za Africa Kusini, samahani, Afrika Mashariki na hata nchi nyingi za Africa. Tunatambua kwamba kila makabila ama kila lugha ina nafasi yake, lakini Kiswahili hakijanasibishwa na kabila lolote. Kwanza kwa sababu ya ule upekee wake wa kwamba ni lugha rasmi, halafu lugha inayofundishwa shuleni ambapo kila mtoto ataijua lugha hiyo.